Kunako anga za michezo, klabu ya Simba Sports Club imemtambulisha DJ maarufu hapa nchini, namzungumzia DJ Misso Misondo pamoja na wenzake. Kuna wale wenzake ambao wanafanya nao kazi, machali fulani hivyo wamevaa makoti makubwa ya kizamani, lakini ni staili ya kipekee ya kibunifu pia ambayo imewapatia nafasi hiyo hapo ya kutambuliwa na klabu ya Simba Sports Club na kuweza kuwatumia kama sehemu ya burudani siku ya Jumamosi kuelekea mchezo wao dhidi ya timu ya Kagera Sugar. Hiyo ni katika kukamilisha mchezo pia wa ligi kuu ya NBC Premier League hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini pia DJ Misso Misondo atatumika kama sehemu ya kuhamasisha mashabiki kujitokeza kuelekea kwenye mchezo wa marudiano wa klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League dhidi ya Wydad Casablanca ya kutoka huko nchini Morocco. So DJ Misso Misondo amelamba shavu kwa ajili ya kuwaburudisha wa Tanzania ambao pia ni wapenzi lakini pia mashabiki na wanachama wa timu ya Simba Sports Club. So kupitia mkutano ambao wamezungumza na waandishi wa habari siku ya leo, afisa habari wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally amesema kwamba timu yao imeingia makubaliano na DJ Misso Misondo kuelekea kuhamasisha mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kuweza kuipa support timu ili iweze kuibuka na ushindi dhidi ya mchezo wao wa kimataifa na ambao utapigwa siku ya Jumanne ya wiki ijayo pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa wakati anazungumza pia na waandishi wa habari, DJ Misso Misondo yeye pia alipewa nafasi ya kuzungumza, na kitu ambacho alikisema ni kwamba Jumamosi naomba wanasimba mjitokeze kwa wingi, mje mpate show ya Misso Misondo. Wale wazee wa kucheza hiyo siku mtawaona vizuri, na Ijumaa tutaachia remix kwa ajili ya Simba. Naishukuru Simba kwa kunipa nafasi hii. Nilikuwa natamani siku moja kufanya kazi na klabu hii. Hayo ni maneno yake Misso Misondo. Lakini pia ukiingia kwenye official page ya Simba Sports Club pale kupitia ukurasa wa Instagram, kuna updates kibao sana ambazo wamezipandisha pale zinazomuhusisha DJ Misso Misondo kuelekea tu kwenye michezo yao ya wiki hii pamoja na wiki ijayo. Lakini kwenye upande wa comments, mashabiki wa Simba wanaonekana kufurahishwa sana na uamuzi huu wa timu yao kumtambua DJ huyu na kumpa nafasi hii ya kuwa sehemu ya burudani. Na utakumbuka kwamba kwa miaka kadhaa Simba ndio wameleta huu utaratibu wa kuchanganya kati ya burudani pamoja na michezo, kwa maana ya kwamba kuwahusisha wanamuziki moja kwa moja kwenye timu yao, kwa sababu Simba ndio timu ambayo pia ilianzisha taratibu za matamasha mbalimbali, kwa mfano tamasha la Simba Day kwenye upande wa kutambulisha wachezaji, lakini pia huwa kuna swala zima la burudani, ambapo kwenye burudani sasa huwa wanawapa mashavu wasanii mbalimbali ili kuweza kuwa sehemu ya kutoa burudani ile. Sasa pamoja na yote hayo, kuna comments kibao sana ambazo zimedondoshwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club. Na iona hapa comment ya Farhan Kiham, yeye ameandika kwamba Mungu akiamua kukupa riziki itakufikia tu, hata kama ni nyuma ya mlima, huko itafika tu. Ndio tofauti yake na wanadamu. Hii ni kubwa kutoka kwa klabu yangu. Baada ya miaka mingi leo wamekuja kukimbizana na dunia inavyotaka. Nadhani hapa anahusisha kwamba uamuzi wa klabu ya Simba kumtumia DJ Misso Misondo kutoa burudani, na akihusisha pia na wapinzani wao au watani wao wa jadi Yanga Sports Club, ambao pia mara nyingi tunawashuhudia wakiwatumia wasanii mbalimbali wa kizazi kipya kuweza kutoa burudani ya hamasa pia kwa mashabiki kujitokeza kuweza kuipa support timu yao inapokuwa ina mchezo fulani, aidha wa kimataifa au wa ligi kuu ya NBC hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa nini maoni yako kufuatia uamuzi huu wa klabu ya Simba kumtumia DJ Misso Misondo kama sehemu ya burudani na hamasa kwa mashabiki wao? Unayo nafasi ya kudondosha comment yako hapo kwenye uwanja wa comment. Kumbuka hizi ni updates za sports kupitia VOT Media. Mimi ni Mausha Prasta. Hakikisha pia umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda Ni rahisi wajumbe.